Tabora, karibu Toronto.
Nikiangalia manispaa ya Tabora yenyewe, hiyo Toronto unaiona. Nikitoka hapa nikienda Urambo naona.
Miongoni mwa viongozi wanaoendelea kuandika historia ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira hapa mkoani Tabora ni pamoja na Aggrey Deaisile Joshua Mwanri, akiwa ni mkuu wa mkoa wa 21 tangu uhuru mwaka 1961, akiwa ameingia rasmi katika mkoa huu Machi 2016 na kuondoka Julai 2020.
Kwanza sisi tunawashukuru sana wananchi wa mkoa huu wa Tabora kwa sababu nikipita mimi huwa napita hapa wakati mwingine nakwenda Katavi, nikiangalia manispaa ya Tabora yenyewe, hiyo Toronto unaiona. Nikitoka hapa nikienda Urambo naona, nikitoka naenda Sikonge. Sikonge palikuwa hakuna miti kabisa pale, unaona eh? Na ukienda wilaya zote katika mkoa huu wa Tabora utaona kwamba kuna jambo limefanyika. Sasa sisi tulifanya kile tulichoweza kufanya, lakini ambao ni wa kuwapongeza na kuwashukuru ni viongozi wa mkoa huu pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wameendelea kutunza, kwa sababu miti usipotunza watu watachoma moto, mifugo itatafuna na vitu vingine, na kwa hiyo utakuta kazi yote iliyofanyika inakuwa ni kazi bure. Lakini mimi nilichokiona ni kwamba viongozi wamejitahidi na wananchi wamejitahidi kuhakikisha kwamba kile kilichooteshwa na kile kilichowekwa katika ardhi kimeendelea kutunzwa na hata kuendeleza yale ambayo yalikuwa yamefanyika pale. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili ni jambo ambalo limevutia. Ukienda Nzega sasa hivi, ukiangalia mji wa Nzega pale unaona unavutia. Ukienda Sikonge pale unaona mji unavutia.
Msimamo na jitihada zake katika usimamizi na upandaji wa miti kwa vitendo uliibua hisia tofauti miongoni mwa wakazi wa mkoa huu, kwani wapo walioamini kuwa hizi ni nguvu za soda na hakuna lolote ambalo lingeweza kufanikiwa kuendelea na hatimaye kuifanya Tabora kuwa ya kijani.
Kwa jinsi ninavyomzungumzia Aggrey Mwanri, kwanza alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anajituma sana, na kwa kweli alikuwa kiongozi ambaye alikuwa hataki mchezo kabisa kazini. Vile vile alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda mazingira. Hasa ukianza kuangalia baadhi ya maeneo hapa Tabora, katikati ya miji, hata pembeni ya miji, kuna miti mingi mingi ambayo imepandwa kipindi ambapo yeye alikuwa bado yupo kazini.
Kwa wanaokumbuka, wapo waliolazimika kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kupanda miti hii, kuimwagilia na kuhakikisha haiharibiwi na mifugo wala wanyama wazururao, ikijulikana kwa jina maarufu kama miti ya Mwanri.
Wakati tunafanya jambo hili watu hawakuelewa sana, wakafikiri labda ni ukorofi korofi tu na nini na vitu vingine vya namna ile. Lakini siku hizi napita manispaa ya Tabora hapa nakuta akina mama wasusi wale wanasuka nywele, unakuta wanatengeneza nywele pale chini ya mti, wamekaa pale wanapata kivuli kizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kinavutia, ni kitu kinachofurahisha. Kazi ile haikufanywa na mtu mmoja. Watu wengine wanafikiri kwamba alifanya mkuu wa mkoa tu, kila mtu alikuwa involved. Mtakumbuka hapa tulikuwa tunatumia mpaka wanafunzi, mtakumbuka tulikuwa tunatumia hapa wananchi kwa ujumla. Tulichofanya hapa ni kuanzisha bustani mbalimbali za upandaji wa miti katika ngazi ya kijiji, wana bustani zao. Tulikuwa tunawapangia wale, tunawapangia miche ipatao 100. Katika kitongoji tunawapangia miche ipatao 50. Katika ngazi ya kata tukawa tunawapangia miche ipatao 500. Katika tarafa tunawapangia miche ipatayo 1000. Halmashauri zikawa zimepewa miche ipatayo 5,000 5,000. Mkuu wa wilaya miche 5,000. Mkuu wa mkoa mimi nilipangwa miche ipatayo 10,000. Taasisi za aina mbalimbali, wananchi, vijana wetu wa Jeshi la Wananchi Tanzania walifanya kazi kubwa sana hapa, wakafanya kazi ya kupanda miti hapa na kuonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukapanda miti kisasa, na kazi ile ikafanyika ikafanyika ikafanyika, na kila mtu alikuwa involved.
Tangu alipoingia na kutoka katika nafasi ya ukuu wa mkoa hapa Tabora ni miaka 8 sasa imepita. Miti hii unayoiona imeendelea kupendezesha mji na kuleta mandhari nzuri na ya kuvutia.
Watu wengi hawajaitambua uzuri wake, lakini mi naona inasaidia kwa sababu mfano unakuta kuna nyumba ambapo ipo karibu na barabara, unakuta Kipindi ambacho yupo mheshimiwa alikuwa anahakikisha pembezoni mwa barabara kuna miti ya kutosha. Sasa unakuta labda mtu nyumba yake ipo karibu na barabara, na bahati nzuri mti ukaja karibu na eneo lake pale, kwa hiyo unakuta mtu anatoka pale na kinani chake kibiashara chake kidogo kidogo anaweka pale nje, iwe jioni iwe asubuhi, chini ya mti anachoma zake kama ni miogo, anaandaa yake na chai, kunakuwa kuna kakimvuli. Hata kama wateja wakija pale wanapumzika kwenye kimvuli, wanapata hewa nzuri. Hiyo ni faida mojawapo ya kuwa na miti.
Enzi za mzee Mwanri, kila mmoja alionekana kuwa ni bwana miti, kwani kila mmoja kwenye eneo lake alitakiwa kupanda mti na kuhakikisha unakuwa na kumea vizuri. Vinginevyo ilikuwa ni kawaida sana kwa mheshimiwa huyu kupaki gari lake nje ya nyumba au duka lako na kutaka kujua kulikoni afya ya mti au miti yako inazorota.
Kwenye maduka kule, wale wenye maduka, mtu uruhusiwi, ulikuwa uruhusiwa hapa kuwa na duka pale, alafu wewe hapa usipande miti, na miti tukikuta imekwenda pale haikupandwa, maana yake ni kwamba wewe tunakuwajibisha. Matokeo unaiona hiyo Toronto tuliyozungumza, na jitihada za serikali tumeziona, bado serikali imeendelea kujenga barabara na barabara. Nilikuwa natoka airport pale nikaangalia barabara zilipokaa, nikaangalia airport yenyewe. Ni jambo la kuvutia sana kwa kweli. Tunawapongeza sana viongozi wa mkoa huu na wananchi wa mkoa huu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tu tuendeleze sasa hicho, kwa maana yake tukiachia hapo hapo inakuwa utapata sasa, kwa sababu mji unapanuka, watu wanajenga na watu tulikuwa tunazuia mifugo hapa, mifugo isije ikazuiwa huko mjini, wakitafuta maua wakaenda kule Kiteto, wakaenda maeneo mbalimbali, ukakuta wametuvurugia pale.
Pamoja na misimamo yake katika kusimamia kile alichokiamini kuwa kina tija kwa wananchi wake, wenyeji wa mkoa huu walioishi naye kipindi hicho wanasema kuwa alikuwa ni muumini mzuri wa dini, na pale alipopata nafasi ya kusoma na kuhubiri neno la Mungu aliitendea haki mimbari aliyoitumia.
Hapa mjini kuna kanisa la KKKT pale, nadhani alikuwa anasali pale. Kuna siku ilitokea tu na mimi nikasali hapo, alikuwepo, alishiriki vizuri, anaonekana ni mtu wa dini sana. Alishiriki vizuri, anashiriki vizuri shughuli za pale kanisani, anajihusisha na michango inayoendelea mule kanisani, yani ana participate kama muumini, yani yupo anaishi kwenye level zote. Yani akiingia kanisani anakuwa kama muumini, ana participate vizuri kama muumini. Na eneo lingine alikuwa kuna msiba fulani ulitokea magereza kule, kuna mwanakwaya fulani alipata msiba, alifiwa na baba yake. Alipewa nafasi, nadhani kama sio ya kuhubiri basi alipewa nafasi ya kuzungumza. Kwa kweli alizungumza vizuri sana, alitumia maandiko kwenye Biblia, yupo vizuri, aliwatia watu moyo. Yaani sasa tena watu kweli walikuwa na majonzi, lakini walipata moyo sana kutokana na yale mahubiri ya kuwatia moyo kupitia kwenye maandiko na mifano baadhi alitoa. Kwa kweli watu wanafarijika sana.
Bila shaka wakazi wa mkoa huu kwa haya yaliyofanywa na mzee huyu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira wanapaswa kuyaenzi na kurithisha vizazi vinavyochipukia na vile vijavyo.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi nafurahi kwa kweli. Sawa, juzi nilikuwa nazungumza na Profesa Mark Mwandosya. Alikuja hapa wakati ule tulipoondoka na mzee wetu Hassan Wakasuvi, wakapita hapa wakasimama wakauliza uliza maswali, na yeye profesa akaniuliza maswali kwamba tulifanya fanyaje. Mimi nilichokiona ni kwamba wananchi waliitikia wito na viongozi wengi walijituma katika jambo hili, na kwa hiyo sisi tunasema big up Tabora, na matumaini yetu ni kwamba tunaweza tukaendeleza hizo jitihada.
Wapo wanaofurahia jitihada hizi nzuri za mzee Mwanri za upandaji miti na utunzaji wa mazingira katika mkoa huu wa Tabora.
Kwanza kabisa tutambue kwamba viongozi wetu wanapenda tuishi kwenye mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo yamezungukwa na miti. Kwa hiyo kama alihamasisha kutunza miti yetu vizuri na alihamasisha kupanda, basi na sisi tuonyeshe ushirikiano, tusikate, tuitunze. Kama kuna sehemu ambayo inaonekana uharibifu, tuwe mfano.
Tuwaelekeze watu kwamba inatakiwa kufanywa hivi, tusifanye hivi, ili kuweza kutunza mazingira yetu na Tabora yetu inakuwa ya kijani kama kiongozi mwenyewe alivyosema, Tabora ya kijani.
Utunzaji na uhifadhi utafanikiwa na kuwa endelevu kama gharama za matumizi ya nishati safi hapa nchini zitapungua na kuendana na hali halisi ya maisha ya Mtanzania.
Kama hutakuwa na utaratibu wa kuwa na nishati mbadala, kwa maana kuwa na nishati hii unaoizungumza hapa, uwe na hakika watu wataendelea kukata miti, watu wataendelea kutumia mkaa, watu watafika mahali wataendelea kutumia kuni, na wakiendelea kutumia kuni, maana yake ni kwamba tunaendelea kugeuza hapa panaendelea kuwa jangwa. Lakini kama unapata nishati sasa inayopatikana kwa njia hizi ambazo mnakwenda nazo, uwe na hakika kwamba hiyo program itafanikiwa. Itafanikiwa kwa sababu gani? Mwananchi atahitaji kula. Sasa kama hana nishati mbadala, akakaa kama usikate miti, atavizia tu, atatafuta mwanya, atakata miti. Usichome mkaa, atakwenda atatafuta mwanya, atachoma mkaa. Kwa hiyo jitihada za serikali sisi si tu kwamba tunazitambua, tunaziunga mkono kwamba ni jitihada nzuri, kwa sababu project kama hii ya upandaji wa miti katika mkoa wa Tabora na project hii inafanyika nchi nzima. Ofisi ya Makamu wa Rais imetoa maelekezo kila halmashauri inatakiwa ipande miche isiyopungua 1,500,000. Sasa unaweza ukaipanda hiyo alafu ikaonekana kwamba hakuna nishati hapo, watu wakaanza kukata ile miti, alafu matokeo yake ni kwamba miti ni kitu kikubwa, inaleta, inatunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, inatuondolea jangwa na vitu vingine. Kwa mimi ninachoweza kusema hapa ni kupongeza serikali katika jitihada zake za kuona kwamba tunakuwa na nishati mbadala, na hizi jitihada sisi tunaziona kwamba ni jitihada kubwa, na Mungu awabariki.
Ikitokea wewe umepata nafasi ya kukutana na kuzungumza naye, unatamani kumshirikisha jambo gani ili ya kushauri katika kufanikisha jambo lako kwa ufanisi mkubwa?
Kwa kweli ikitokea nimepata nafasi hiyo, kwanza kabisa nitamshukuru kwa kipindi chote ambacho alikuwa kazini. Kwanza kabisa aliwapa umakini wananchi mpaka watendakazi wake wote, yani aliwapa kutambua wajibu wao, hata wananchi pia kutambua wajibu wao, hasa kwenye swala la utunzaji wa mazingira. Alikuwa mkali kabisa, hakutaka mchezo kabisa. Kwa hiyo mimi nitamshukuru sana kwa jitihada zake ambazo alizifanya, na vile vile nitafurahi sana kwa sababu alikuwa ana misemo yake mbalimbali ambayo ilikuwa inatufurahisha sana. Nitamkumbusha mfano kama alikuwa akikutana na kama watu labda wameenda kinyume na sheria fulani, alikuwa anakuambia yani hao watu wakileta hiki na hiki sukuma ndani, yani hataki utani kabisa. Akiona sijui umefanya nini, kamata sukuma ndani, hivyo yani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.